Magharibi na kaskazini mwa Bonde la Ufa wanapata maji safi ya matumizi. Mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno ametuandalia taarifa hii.
Akizungumza katika wadi ya Sinoko eneo bunge la Likuyani kwenye hafla kuwatoa wanawe jandoni, afisa mkuu msimamizi wa shirika la Lake Victoria North Water Works Development Agency Joel Wamalwa amesema shirika hilo linalenga kuhakikisha wakazi wa kaunti za Vihiga, Nandi, Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia na sehemu ya Uasin Gishu wanapata bidhaa hiyo muhimu, akifichua kupigwa hatua kwa miradi ya maji ya ziwa na Malava kwa wakazi wa kaunti za Uasin Gishu, Kakamega na Bungoma.
Mimi napanga maneno ya maji tu, kila pahali tunaenda tunapanga maji. Nataka kusisitiza kwamba wote katika eneo hili msikuwe na wasiwasi. Mipango ya maji nimeanza, na kwa sababu rais ameamini kwamba nachapa kazi hii, mimi nataka nisukume hiyo kazi, tusukume pale ambapo tutahakikisha kwamba watu wetu wanaweza kupata maji katika kila pahali. Hayo maji ya ziwa ambayo mmesikia Mheshimiwa Mahanu amenena hapa, hiyo maji tumesukuma, tulianza kwa kupanga, sasa imekuwa ndoto kamili. Hivi karibuni kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, huo mradi wa ziwa hapa Tongareni na hapa Likuyani tutapata maji. Kakamega, Malava, huo maji imeendelea na wale wakaaji wote wa Malava wanaendelea kupata hiyo awamu.
Vilevile amefichua kuwepo mpango wa kuzindua mradi wa maji wa Mosongo kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia na miradi ya Kebeni na Sorora katika kaunti ya Nandi.
Trans Nzoia ambayo nawashughulikia, kuna maji ya Mosongo. Mosongo hiyo maji inafika mpaka Kitale town, na watu wa Cherang'any huko juu wao hawajasahaulika. Mipango hiyo mimi naendelea kusukuma, na hivi karibuni tutatafuta huyo rais pia still aende huko tuhakikishe tunafungulia watu hao maji. Na hiyo ndio tunasema ahadi inatimizwa, and when inaagizwa, it is not just lies, but it's just something that we as government officers who are down here, we are making sure that we realize those particular projects. Na nahakikisha kwamba hata huko maneno ya Keben Dam, maneno ya maji ya Sarora, yote hadi huko Mosop tunahakikisha itatimizika.
Aidha, akihubiri kwenye hafla hiyo, Captain Job Walela wa kanisa la Jeshi la Wokovu Moi's Bridge ametoa wito kwa wazazi kuwalea wanao kwa usawa bila ubaguzi wa jinsia.
Vile ambavyo tunajali watoto wasichana na tujali vile vile watoto wavulana. Ndio huyo msichana wako unayechunga kila wakati akutane na bwana ambaye anamtosha.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.